Kama mwanamke atatumia jasho ambalo linazalishwa katika kwapa la mwanaume kujipaka kwenye lips za midomo yake, basi kwa mujibu wa tafiti ni kwamba inaweza kumsaidia vizuri sana kwenye kuamsha hisia zake za mwili, na kikubwa zaidi unaambiwa itasaidia kwenye kurekebisha mzunguko wake wa hedhi. Karibu sana kwenye YouTube ya Fahamu Media. Hope tayari umesha subscribe. Instagram ni Fahamu Media. Unaweza pia ukafollow Fahamu Zaidi pia ukapata information kibao za mambo kama haya. Turudi kwenye hili. Unaambiwa wanaume hutoa kemikali ambazo zinafahamika kwa jina la pheromones, ambazo hizi zinatengenezwa katika nywele mbalimbali katika miili ya wanaume, na kazi yake kubwa unaambiwa ni kumvutia mwanamke. Yes. Na kama mwanamke ataamua kutumia jasho hili kujipaka kwenye lips zake za midomo, unaambiwa huongeza vichochezi kwa kuweka sawa mzunguko wake wa hedhi. Wanasayansi waliamua kukaa chini na kufanya utafiti kwa kuwapaka wanawake jasho kutoka kwenye kwapa za wanaume 18 wenye umri wa miaka 25 mpaka 45, na wanawake hawa hawakuambiwa kwamba lile lilikuwa ni jasho la kwapa la wanaume, so wakakubali na wakajipaka kwenye lipsi zao. Unaambiwa baada ya hapo walikuja kuulizwa kwamba hisia zao wanazionaje masaa 6 baada ya kuwa tayari wameshapakwa jasho hilo, na wale wanawake walikiri kwamba wanajisikia poa sana, tofauti hata ilivyokuwa mwanzo kabla ya kupakwa jasho lile. Charles J. Wysocki, huyu bwana ni mtafiti chuo kikuu cha Pennsylvania, anasema kwamba iliwashangaza sana, maana wanawake wale walisema kuwa walijisikia poa zaidi hata ilivyokuwa kabla ya kupakwa jasho la kwapa la mwanaume, na pia hata msawazo ulikuwa ni mzuri katika miili yao baada ya kupakwa jasho lile. Kemikali ambazo zinatolewa na wanaume zina uwezo mkubwa sana kwenye kubadilisha utendaji wa kazi kuanzia muonekano na kisaikolojia pia. Na kuhusu kurekebisha mzunguko fresh wa hedhi, kwa kawaida unaambiwa homoni huwa zinakuwa kubwa sana na zenye haraka zaidi pale ambapo kitendo cha ovulation kinapokuwa kinataka kufanyika. So kemikali hiyo kutoka katika jasho la mwanaume inasaidia kwenye kupunguza kasi za kuzalishwa kwa homoni nyingine zaidi, hivyo kufanya mzunguko wa hedhi kuwa vizuri kwa mwanamke na hutokea kwa ufasaha sana. Wanawake, mnalizungumziaje hili? Mko tayari mpakwe jasho la kwapa la wanaume kwenye lips na maeneo mengine? Na wanaume tunazungumziaje hili? Kikao kianze right now kwenye comment. Thanks sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube yetu kama Fahamu Media, Instagram ni Fahamu Media na maeneo mengine pia tupata kama Fahamu Zaidi.